Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tumekutana katika mwendelezo wa darasa zetu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Bulughul Maram. Hadithi tuliosimama katika darsa iliyopita ilikuwa ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam autiru ya ahla alqur'ani fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, rawahu al-khamsa. Sawa, naam. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، متفق عليه. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Umar, Allah wairadhi, na yeye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ifanyeni swala yenu ya mwisho usiku kuwa ni swala ya witri. Ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, ifanyeni witri kuwa ndiyo swala yenu ya mwisho kabisa usiku. Maana yake mswali swala zote, mwisho kufunga mlango wa usiku iwe ni swalatu witri, kama ambavyo alikuwa akifanya yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadha alhadith huwa asah hadithi fi talab alwitri. Hadithi hii ndio hadithi sahihi zaidi katika hadithi za witri. Waqad warada fi sahihi Muslim kadhalika, imepokewa na kuja vile vile katika sahihi Muslim hivyo hivyo. Kama yajiu min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kama ambavyo itafuata hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, autiru qabla an tusbihu, swaleni witri kabla ya kupambazukiwa asubuhi. Wa kana dhahiru hadha al-amr yaqtadhi wujubu al-witri, jambo hili dhahiri yake hapo mwanzo ilikuwa inapelekea wajibu wa witri, lakinahu qad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala lil a'rabi, Mtume alimwambia bedui mmoja, lamma saalahu ani sala, pale alipomuulizia habari za swala, Mtume akamwambia khamsu salawati fil yaumi wal laila, swala tano ziswaliwe usiku na mchana. Qala hal alayya ghayruha, bedui yule akamwambia Mtume, nina wajibu wa swala nyingine zaidi ya hizo tano? Qala la illa an tatatawwa, hapana faradhi nyingine ya swala isipokuwa zitabakia swala za suna.
Fahuwa sarihu fi anna ma jaa al-amru bihi min as-salah ma ada as-salawati al-khams. Hii inaweka wazi kwamba yale yote yaliyokuja kuzungumzia swala zisizokuwa swala tano za faradhi, yakunu tatawwa, swala hizo zitakuwa ni za suna, ukitoa zile swala ngapi? Tano za faradhi. Ala kulli hal, inabakia witri kwamba ni sunna na iwe ndiyo swala ya mwisho ya Muislamu usiku. Uweza ukaswali tahajudi zako, uweza ukaswali qiyamu laili, tarawih zako, lakini mwisho kabisa ufunge swala zako za usiku na nini? Na witri. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo hufidishwa na hadithi hii, anna alwitra sunnatun muakkada, witri ni sunna iliyogogotezwa. Thaniyan, faida ya pili, wa annahu yanbaghi an tuhtama bihi salatu laili, inatakikana kufungwa swala za usiku kwa witri. Witri hiyo ni funga malango ya swala za usiku, hiyo swala ya mwisho kabisa. Tumeelewana? Wa an Talq ibn Ali radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la witrani fi layla. Rawahu Ahmad wa thalathatu wa sahahahu Ibn Hibban. Imepokewa kutoka kwa Talq ibn Ali, Allah muiradhi, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, akisema la witirani fi laila, hakuna witiri mbili katika usiku mmoja. La witirani fi laila, hakuna witiri mbili katika usiku mmoja. Rawahu Ahmadu, hadithi hii amepokea Imamu Ahmad wa thalatha, na maimamu wengine watatu. Wasahahahu Ibn Hibbani, na Ibn Hibbani hadithi hii ameifanya ni sahihi. Qala al-Hafidh fi Talkhis al-Habir hadithu la witirani fi laila, anasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwamba hadithi hii inaosema kwamba hakuna witiri mbili katika usiku mmoja, Ahmad wa ashabu sunani thalatha wa Ibn Hibban min hadithi Qais ibn Talq an abihi, wa qala Tirmidhi hasan. Imam Tirmidhi amesema hadithi hii ni hasan na wengine wamefanya katika daraja ya usahihi. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume anasema la witirani fi laila. Lakini vile vile zimekuja riwaya nyingine katika kutilia msisitizo huo, na vile vile wamezungumzia maneno haya baadhi ya ulama kwamba je, mtu hatoruhusiwa kuswali witiri nyingine ndani ya usiku mmoja kama alishatangulia kutangulia kuswali witiri? Mfano, mtu ameswali baada ya Isha akaswali qiyamu laili zake mapema, baada ya hapo akahitimisha na witiri akalala. Baada ya usiku sana akashtuka katika usingizi, akaona aswali tena qiyamu laili aendelee. Je, baada ya tahajjudi yake hiyo atafunga swala yake na witiri kama ilivyosemwa, au ile witiri ya kwanza ndiyo itakuwa imetosheleza kwa sababu la witirani fi laila? Swali linakuwa hivyo. Wametofautiana ahlul ilmi katika hili. Waqala ba'dhu ahli ilmi, Min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, wamesema baadhi ya wenye ilmu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo, idha autara min awwali lailin, mtu anaposwali witri mwanzo wa usiku, thumma nama, kisha akalala, thumma qama min akhirihi, kisha akaamka usiku, mwisho wa usiku, annahu yusalli ma bada lahu, hakika yeye ataswali kile ambacho kimemdhihirikia, wala yanqudhu witrahu, na wala hatoivunja witiri yake ya mwanzo. Unaona eh? Wala yanqudhu witrahu wa yad'u witrahu ala ma kana, hatoivunja witiri yake ya kwanza, ataibakisha vile vile witiri yake ya kwanza aliyoiswali, hatoswali witiri nyingine. Hii ni moja katika aqwali ahli alilm. Wa huwa qawlu Sufyani Thauri wa Maliki ibn Anas wa Ahmad wa Ibn Mubarak, na hii ni kauli ya Sufyani Thauri na Imam Malik ibn Anas na Imam Ahmad bin Hanbal wa Abdullah ibn Mubarak. Wa hadha asahu, na hii ndio kauli sahihi zaidi kwamba hatuivunja witri kwa sababu kutekeleza kauli na amri ya Mtume, la witran fi laila, li'annahu qad ruya min ghairihi wajhun, kwa sababu imepokelewa kwa njia nyingine katika hilo. Lakini kauli nyingine inasema kwamba kama ataswali witri na ataamka usiku akaswali swala za usiku nyingine, basi ana uwezo wa kuswali tena witri ya pili, kwa sababu ya kutekeleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'alu akhira salatikum billaili witra, fanyeni swala yenu ya mwisho usiku iwe ni swala ya nini? Ya witri. Kwa hiyo wametofautiana ulama kwamba sasa utaswali vipi qiyamu laili au tahajjud baada ya kulala, alafu usiswali witri, wakati amri ya Mtume imekuja kwamba fanyeni swala yenu ya mwisho ni swala ya nini? Ya witri usiku. Kwa hiyo wale walioenda kwenye kauli hiyo wamesimama nao kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ulama kama tulivyosema, wanasema hii kauli ya kutoswali tena witri ndio kauli yenye nguvu zaidi na ndio ilikuwa sahihi zaidi. Wallahu a'lam. Wa an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu qala
رضي الله عنه قال:
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
yutiru bisabbihi isma rabbika al-a'la
يوتر بسبح اسم ربك الأعلى
wa qul ya ayyuhal kafirun
يا أيها الكافرون
wa qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Rawahu Ahmad
رواه أحمد
wa Abu Dawud wa An-Nasa'i
وأبو داود والنسائي
wa zada wa la yusallim illa fi akhirihinna.
وزاد ولا يسلم إلا في آخره.
Wa li Abi Dawud wa At-Tirmidhi nahwa
وعن أبي داود والترمذي
an Aisha radhiyallahu anha
عن عائشة رضي الله عنها
wa fihi
وفيه
kullu suratin fi rak'a wa fil akhirah
كل سورة في ركعة في آخرة
qul huwallahu ahad wal mu'awwadhatayn.
قل هو الله أحد.
Hadithi hii imepokewa na Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yutiru bisabbihisma rabbikal a'la, akiswali witri kwa kusoma sabbihisma rabbika al-a'la. Sawa.
Maana yake raka yake ya kwanza anasoma sabbihisma rabbika al-a'la wa qul ya ayyuhal kafirun, na raka ya pili anasoma qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, raka ya tatu anasoma qul huwallahu ahad. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa An-Nasa'i, wazada, na amezidisha katika riwaya, wala yusallimu illa fi akhirihinna, na wala atoi salamu mtume isipokuwa kwenye rakaa ya mwisho ambayo ni ya ngapi? Ya tatu. Wali Abi Dauda wa Tirmidhi nahwa, na katika riwaya ya Abi Daudi na Tirmidhi imekuja mfano wake huo huo, an Aisha, ambao wamepokea kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, wa fihi, na ndani yake imekuja katika riwaya hiyo, kullu suratin fi raka, kila sura hizo zilizotajwa hapo katika rakaa yake. Wa fil akhira, na katika rakaa ya mwisho ambayo ni ya tatu, qul huwallahu ahad, Mtume alikuwa akisoma qul huwallahu ahad wal muawwidhataini, na muawidha mbili zile, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi zinaitwa muawidhataini. Maana yake rakaa ya kwanza atasoma surati Sabbihisma, rakaa ya pili ya witri atasoma qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya tatu na ya mwisho atasoma sura ngapi? Tatu, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Imeeleweka hadithi eh? Ndivyo tunavyoswali au mkumbuki? Ndivyo tunavyoswali witri. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
autiru qabla an tusbihu,
أوتروا قبل
rawahu Muslim. Wa Ibn Hibban man adraka as-subha wa lam yutir fala witra lah.
أدرك الصبح ولا يوتر.
Imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Allah muiradhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba mtume rehma na amani ziwe juu amesema, autiru, swalini witri, kabla an tusbihu, kabla ya kupambazukiwa asubuhi. Swalini witri kabla ya kupambazukiwa na asubuhi. Rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim. Wal Ibn Hibbani, na katika riwaya ya Ibn Hibban, man adraka subha, mwenye kufikiwa na asubuhi, wala yutir, na wala akawa kuswali witri, fala witra lah, basi hatakuwa na witri tena yeye. Man adraka subuh, mwenye kufika asubuhi, wala yutir, na asiwe ni mwenye kuswali witri, fala witra lah, hatakuwa na witri yeye tena, kwa sababu mwisho wa witri ni kuchomoza alfajru sadiq, ni alfajiri na kuchomoza wakati wa witri umekwisha. Kwa maana yake yamtaddu waqtu alwitri min salati al-isha ila tulu'i al-fajri as-sadiq, kuanzia baada ya swala ya Isha witri inaanza mpaka kuchomoza alfajr. Wanasema kwamba qad madat al-ishara ila hadha al-hadith, imepita ishara katika hadithi hii, katika maneno katika hadithi ya Ibn Umar ambayo ni muttafaq alayhi kwa kwenye Sahih Bukhari na Muslim, aliposema Mtume, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, Fanyeni swala yenu ya mwisho usiku kuwa ni swala ya witri. Wa kullu hadhihi al-ahadithi tuakidu, hadithi zote hizo zilizopita zinatilia msisitizo anna waqta alwitr, kwamba wakati wa witri min ba'di salati al-isha, ni baada ya kumalizika swala ya Isha, ila tulu'i al-fajri sadiq, mpaka kufikia alfajri sadiq. Faman lam yutir, basi yoyote ambaye hatokuwa mwenye kuswali witri hata talaa alfajru, mpaka ikachomoza alfajiri, faqad fatahu waqtul witri, itakuwa umempita wakati wa witri. Tumeelewana eh? Sasa kuanzia Isha, baada ya Isha mpaka alfajiri. Kwa hiyo hapo pana muda mrefu hapo mtu anaweza, kama unaechelea utoamka baada ya Isha swali witri ukalale, kama unaechelea. Tumeelewana eh? Unaruhusiwa kufanya hivyo. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
man nama anil witri au nasiya falyusalli idha asbaha au dhakar. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i. Imepokewa kutoka kwake Abi Sa'id al-Khudri kama hadithi iliyopita, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, man nama anil witri, mwenye kulala kuacha kuswali witri, au nasiyahu, au akawa ameisahau kuiswali witri, falyusalli idha asbaha, na aswali witri anapopambazukiwa asubuhi, au dhakara, au atakapokumbuka. Man nama anil witri, mwenye kulala na kuiacha witri, au nasiyahu, au akaisahau, falyusalli, basi na aswali idha asbaha, anapopambazukiwa, au dhakara, au atakapokumbuka. Hadithi hii kuna aqwalu nyingi za ulama katika usahihi wake, na wengine wameifanya hadithi hii kwamba sio sahihi. Tumeelewana eh? Ala kulli hal, lakini vile vile kuna aqwali ulama kuzungumzia swala hili kwamba je, mtu anapoacha witri, anaposahau witri au anapopitiwa na usingizi. Mfano, umeswali Isha ukaeka azma kwamba leo nitaamka usiku mno ni swali swala zangu za usiku, alafu ni swali na witiri. Kwa bahati mbaya ukachukuliwa na usingizi moja kwa moja mpaka alfajiri ndipo unaamka. Tumeelewana eh? Au uliamka usiku lakini ukasahau kuiswali mpaka muda wake ukatoka. Ikhtalafa ulama wa ahlu ilmi fi dhalika, wametofautiana watu wa ilmu katika hao hilo. Wako waliosema kwamba kwa hadithi hii basi mtu ana uwezo wa kuiswali pale anapokumbuka au anapoamka, hata kama ni mchana, hata kama ni asubuhi, hata kama ni jioni, mtu anaweza akaiswali kwa sababu aliazimia kufanya hivyo, lakini akasahau au alilala. Hilo ni kundi la kwanza. Kama wanavyosema imepokewa, wanasema ahlul ilmi anna alladhi ghalabahu an-nawmu au nisyanu ala witrihi, Yule ambaye alizidiwa na usingizi au alisahau kuiswali witiri yake, annahu yusallihi mata staiqadha, basi mtu huyo ataiswali pale atakapoamka, au dhakarahu, au pale atakapokumbuka. Liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuenea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man nama an salatin, mwenye kulala na kupitwa na swala yoyote. Imekuja kwa nakra, na wenyewe wanasema nakratun fi siyaqi al-istifham au fi siyaqi nafi yufidu al-umum. Na hapa tumeona imekuja kwa istifham. Man nama ala salati an salati, yoyote mwenye kulala akapitwa na swala yoyote, au nasiyaha, au akawa ameisahau, falisalliha, basi aiswali swala hiyo, idha dhakaraha, pale atakapoikumbuka. Kama swala za faradhi, mfano umelala baada ya dhuhuri ukupata mtu akukushtua mpaka laasiri kapita, ukaamka magharibi, adhana ya magharibi ndio imekuamsha, Allahu akbar, Allahu akbar, maana yake umepitwa na swala ya alasiri hapo, eh? Sheria inakutaka kwamba uswali pale unapoamka na unapokumbuka pale pale, wakati ule ndio itakuwa wakati wako wa swala yako ya alasiri, na utalipwa thawabu sawa sawa na wale walioswali ndani ya wakati wa alasiri, kwa sababu ulikuwa na udhuru wa kisheria wa kutoiswali ile swala. Lakini haikuja kwenye swala za faradhi tu. Ulama au waliotetea hii hoja hii wanasema kauli hii ni am, inaenea kwenye swala zote, iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna. Madamu ulikuwa na kawaida ya kuswali witiri au uliweka azma ya kuswali witiri alafu ukazidiwa na usingizi, utakapoamka hata kama ni mchana ni asubuhi, utaiswali witiri yako ile. Tumeelewana, eh? Na baadhi wengine wakasema hapana, itabakia vile vile tu kwamba swalini witri kabla ya nini, ya kufika alfajiri. Swalini witri kabla ya kufika alfajiri. Wakasimamia katika kauli hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini dhahiri utaona kwamba waweza kuiswali utakapoamka kwa umumu ya hii hadithi ambayo tumeiona hapa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeleweka hadithi, eh? Kwa hiyo mtu anapoisahau swala yoyote au anapolala akapitwa na swala yoyote, basi aweza akaiswali pale anapoamka. Wallahu a'lam. Hasa hasa wale ambao wana kawaida kuswali hizo witri. Tumeelewana, eh? Wale ambao ni kawaida yao siku zote kuswali witri, inapotokea dharura kama hiyo wanaweza kuiswali wakati mwingine witri, hata kama wakati wake utakuwa umetoka. Wallahu a'lam. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala
وعن جابر رضي الله عنه قال:
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
man khafa alla yaquma min akhir al-layli
من خاف
falyutir awwalahu wa man tama an yaquma akhirahu falyutir akhir al-layli fa inna salata akhir al-layli
فإن صلاة آخر الليل
mashhudatun wa dhalika afdal.
مشهودة وذلك أفضل.
Rawahu Muslim.
رواه مسلم.
Imepokewa kutoka kwa Jabir, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, man khafa alla yaquma min akhiri llaili, mwenye kuechelea kutosimama mwisho wa usiku, falyutiri awalahu, basi aswali witiri mwanzo wa usiku. Wa man tama an yaquma akhirahu, na mwenye kutumai kusimama mwisho wa usiku, Falyutir akhira al-laili, basi aswali witiri usiku, mwisho wa usiku. Fa inna salata akhiri al-laili, hakika ya swala za mwisho wa usiku, mashuhuda, ni zenye kushuhudiliwa. Wadhalika afdalu, na wakati huo ni wakati bora zaidi huo wa mwisho wa usiku. Tumeelewana eh? Kama uwezi baada ya isha jipige witiri zako ukalala. Tumeelewana eh? Lakini ukiwa na tamaa kwamba kuna saa 8 saa 9 washtuka, basi ni bora ukaswali mwisho mwisho wa usiku, kwa sababu wakati huo ni bora zaidi, ni wakati ambao ni mashuhudi. Wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajri kana mashuhuda, ambao ni hiyo swala ya asubuhi. Ni wakati ambao malaika wanakuwa ni wanashuhudia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataaqabuna alaikumul malaika fi salati subhi wa fi salati al-asri, wanabadilishana malaika katika wakati wa asubuhi na wakati wa alasiri. Wanakuja hawa, wakiondoka hawa wanakuja wengine, wanapishana, wanapeana zamu. Na hiyo ni katika wakati wa asubuhi na wakati wa alasiri. Kwa hiyo maana yake ni kuanzia ile wakati wa sahar, mwisho mwisho wa usiku, malaika wametanda kwa wingi, bali ndio wakati ambao Allah tabaraka wa taala mwenyewe yanzilu ila samai dunia, anateremka katika ungu wa dunia. Umeeleweka eh? Naam. Wa fi lafdhi limuslimin min hadithi Jabir radhiyallahu anhu qal, katika lafdhi nyingine ambayo ni Imam Muslim katika hadithi ya Jabir amesema, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema, ayyukum khafa alla yaquma min akhiri llaili, yeyote kwenu nyinyi atakayeogopa kutosimama usiku, mwisho wa usiku, falyutir, basi aswali witri, thumma liyarqud, kisha alale. Waman wathiqa biqiyamin min al-laili, ama yule ambaye atakuwa na imani ya kusimama usiku, falyutir min akhirihi, basi aswali witiri mwisho wa usiku. Fa inna qira'ata akhiri al-laili mahdhura, hakika kisomo cha mwisho wa usiku kinahudhuriwa na malaika. Wa hadha at-tafsilu baina an ta'khiri al-witri, na hii ndiyo tofauti kati ya kuchelewesha witri ila akhiri laili, mpaka mwisho wa usiku. Afdalu, jambo hilo ni bora zaidi, liman yathika bilistiqadhi, kwa yule mwenye kuamini kwamba atasimama na ataamka. Wa anna man lam yathiq bilistiqadhi, ama yule ambaye hatakuwa na imani ya kuamka, fa salatu qabla naumi afdal, basi kuswali kwake witri kabla ya kulala itakuwa ni bora zaidi yeye. Aswali kabla ya kulala itakuwa swala yake ni bora, kwa sababu hana imani ya kuamka. Na hili linabebwa na mfano wa hadithi ya Abi Huraira ambayo katika Sahihi Bukhari na Muslim. Amesema Abu Huraira, ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, kipenzi changu Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia mambo matatu. Jambo la kwanza, bisiyami thalathati ayami fi kulli shahri, nifunge siku tatu katika kila mwezi. Nifunga gani? Nifunge siku tatu kila mwezi. Nifunga gani hiyo? Funga nyeupe hizo, ayyamul bidh. Jambo la kwanza Abu Huraira anasema amehusiwa na Mtume, maana yake asiliache. Wa rak'atai dhuha, na rakaa mbili za dhuha. Wa an utira kabla an anam, na ni swali witri kabla ya kulala. Mambo mangapi hayo? Mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia. Kama kahusiwa Abu Huraira, maana yake na sisi pia twaingia humo humo, kuna fadhila. Ndio maana Mtume alimchagua Abu Huraira akamuhusia mambo hayo. Kwa hiyo tufungeni funga nyeupe zile kila mwezi mara tatu. Ni mwezi ngapi kwanza? Mwezi 10 na ngapi? 13, 14, Na 15 kila mwezi, ukiachilia mbali zile Jumatatu na Alhamisi, hizo nyingine. Alafu jambo la pili, tujitahidini kuswali raka mbili za dhuha, ambapo ni mitaa ya 3:30, 3:03 mpaka 4 hapo. Lakini vile vile tujitahidini kuswali witri kila baada, kabla ya kulala, kwa yule ambaye ataogopa kutoamka usiku. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, istihbabu taakhiri alwitri, sunna ya kuichelewesha witri, ila akhiri laili, mpaka mwisho wa usiku. Liman yathiqu bil istiqadh, kwa yule ambaye ana imani ya kuamka usingizini. Thaniyan, anna salata akhiri laili, hakika ya swala ya mwisho wa usiku, tahdhuruha almalaika, inahudhuriwa na malaika. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma
وعن ابن عمر رضي الله عنهما
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
إذا طلع الفجر فقد ذهب كل صلاة الليل والوتر،
إذا طلع الفجر فقد كل صلاة الليل
فأوتروا قبل طلوع الفجر. رواه الترمذي. Imepokewa kutoka kwa Ibn Umar, Allah iradhi, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha talaa alfajr, inapochomoza alfajiri, faqad dhahaba kullu salati llaili wal witri, kwa hakika itakuwa zimeondoka swala zote za usiku na witri, zote zimeondoka. Faautiru qabla tulu'i alfajri, basi swaleni witri kabla ya kuchomoza alfajiri, kwa sababu baada ya kuchomoza kuondoka alfajiri hakuna witri tena. Amepokea Imamu Tirmidhi. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
yusalli dhuha arba'a wa yazidu ma sha'a Allah. Rawahu Muslim. Wa lahu anha radhiyallahu anha annaha su'ilat hal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli dhuha?
هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟
Qalat la, illa an yaji'a min maghibihi.
قالت لا، إلا أن يجيء.
Wa lahu anha radiyallahu anha
وله عنها رضي الله عنها:
ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
yusalli subhata adh-dhuha qat
يصلي.
wa inni la usabbihuha. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Aisha, Allah muiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yusalli dhuha arba'a, akswali salatu dhuha raka 4, wayazidu ma sha Allah, na uzidisha vile atakavyo Allah. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hii Imamu Muslim. Walahu anha radiyallahu anha, na katika riwaya yake yeye pia ambayo amepokea kwa Aisha, Allah muiradhi, annaha suilat, ya kwamba yeye aliulizwa mama Aisha, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuha, je, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akiswali dhuha? Qalat la, mama Aisha akasema hapana, illa an yajia min maghibihi, isipokuwa anapokuja kutoka safari zake ndio swali dhuha. Walahu anha, katika riwaya nyingine yake yeye alipokea kwa Aisha, Allah muiradhi, Anasema Aisha, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sikumuona mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yusalli subhata dhuha, akiswali sunna ya dhuha, qattu, sijapomuona kabisa akiswali. Wa inni la usabbihuha, na mimi hakika mimi nilikuwa nikiiswali hiyo sunna ya dhuha, nilikuwa nikiswali. Hadithi hii ambayo kuna hadithi karibia tatu hapa ambazo zote amepokea Aisha. Hadithi ya Aisha ya kwanza, yuthbitu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli dhuha arba rakaat. Hadithi ya kwanza inaonyesha kwamba mtume alikuwa akiswali raka ngapi za dhuha? 4. Waqad yazidu ala dhalika, na alikuwa akizidisha mtume. Wa hadithu hathani yadullu ala annahu ma kana yusalli dhuha. Hadithi ya pili ya Aisha inaonyesha mtume alikuwa haswali dhuha illa idha qadima min safarihi, isipokuwa anaporudi safari. Wa hadithu thalithu almuttafaqu alayhi, hadithi yake ya tatu ambayo iko kwenye Bukhari na Muslim, yufidu annahu ma salla dhuha qat, inafidisha kwamba mtume hajapo swali dhuha kabisa, illa annaha hiya tusallia, isipokuwa yeye Aisha ndiyo anoswali. Waqad jaa fi hadithi Abi Huraira almuttafaq alayhi, imekuja katika hadithi ya Abu Huraira ambayo iko kwenye Bukhari na Muslim, amesema ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalath, mtume rafiki yangu kipenzi changu amenihusia mambo matatu. La kwanza bisiyami thalathati ayami fi kulli shahri, kama tulivyoelezea, wa rak'atai dhuha kama tulivyoelezea, wa antutira kabla an anam, na kuswali witri kabla ya kulala. Kwa hiyo haimaanishi kwamba Aisha aliposema kwenye hadithi ile moja kwamba hajakumuona akiswali dhuha siku zote, haimaanishi kwamba mtume hajaswali dhuha wala hajaamrisha, kwa sababu kuna wengine katika maswahaba wamezungumzia kwamba mtume amewataka kwamba mambo matatu wasiache, mojawapo ni swala ya nini? Ya dhuha, kama alivyosema Abu Huraira yeye mwenyewe. Lakini imepokewa vile vile kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam Muslim katika sahihi yake, katika hadithi ya Abi Dharri radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, upambazukiwa kiungo cha kila mmoja wenu kikawa na sadaka. Wa kullu takbiratin sadaqa, kila takbira ni sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyun anil munkari sadaqa, kukataza maovu ni sadaka. Wa yujziu min dhalika rak'atan yarkauhuma min adh-dhuha, na zitatoshelezwa hivyo vyote na rakaa mbili mtu atakazozirukuu na kuziswali rakaa mbili za dhuha. Hadithi hii nayo pia inaonyesha kwamba mtume ameswali na amehimiza watu kuswali dhuha. Ala kulli hal, aqwalu ulama ziko nyingi, lakini hadithi zimekuja nyingi za kuonyesha kwamba maneno ya Aisha kwamba ajapo muona mtume akiswali dhuha, haya yamekosa shawahid, bali yale ambayo aliswali dhuha ndio zina shawahid katika hadithi mbalimbali. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, istihbabu rak'atai dhuha, sunna ya raka mbili za dhuha. Thaniyan, la ba'sa bi ziyada ila thamani rakaati, hakuna ubaya kuzidisha mpaka rakaa 8 ya dhuha. Thalithan, ta'kidu istihbabiha inda alqudum min as-safari, msisitizo wa sunna yake pale mtu anapokuja kutoka safari, basi inatiliwa msisitizo katika hilo. Liman qadima dhuha, yule ambaye anafika kwake wakati wa dhuha au anafika pale anapofikiza wakati wa dhuha, basi kwanza swali sunna ya dhuha.
Wa an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu
وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه
anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
qala salatul awabina
صلاة الأوابين
hina tarmadu al-fisal,
حين ترضى الفصال.
rawahu Tirmidhi.
رواه الترمذي.
Imepokewa kutoka kwa Zaid ibn Arqam, Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, qal, amesema salatul awabin, swala ya wenye kurejea kwa Allah na kunyenyekea, hina tarmadhul fisal, ni pale napopata ukali jua, napopata ukali jua, maana yake jua kuanzia tatu tatu pale limeshaanza kuanza kutoa ukali fulani mpaka kwenye nne nne ndio wakati ule wa dhuha. Kwa hiyo Mtume ameita salatu dhuha salatu alawabina, ni swala ya wanaonyenyekea na kurejea kwa Allah. Tunaona hii na tarmadhu fisal, pale inapopata ukali ile miale ya jua. Kwa hiyo sio isiswaliwe dhuha wakati jua bado halijainuka kadri rumhi, kiasi cha fumo. Ulama wa fiqh wanasema wakati wa dhuha idha irtafa'at ash-shamsu qadra rumhi, ni pale jua linapoinuka kiasi cha fumo. Maana yake ni hicho kwamba tayari limeshaanza kutoa ile joto joto, sasa kwamba jua limeanza kupata ukali, ndio wakati wa dhuha. Kwenye nne nne huko sio mbaya sana. Ma yufidu alhadith, yale ambayo tunapata faida katika hadithi hii, anna afdala waqti salati dhuha, hakika ya wakati bora wa swala ya dhuha, huwa inda irtifai shams, ni pale linapoinuka jua, wa shiddatu harriha, na ukali wa joto lake linapoanza kupatikana, ndio mwanzo wa wakati wa nini, wa swala ya dhuha. Thaniyan, faida ya pili, alhadhu ala salati dhuha, maimizo ya watu kuswali salatu dhuha. Thalithan, faida ya tatu, annaha min amali alawabin, salatu dhuha ni katika matendo ya wenye kurejea kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah. Mwenye kuswali dhuha huyu ni mnyenyekevu na amejisalimisha na kurejea kwa Mola wake tabaraka wa taala. Naam. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
man salla dhuha 12 rak'a
من صلى الضحى 12 ركعة
bana Allahu lahu baytan fil janna,
بنى الله بيتا في الجنة.
rawahu Tirmidhi
رواه.
wastaghrabahu. Imepokewa kutoka kwa Anas, Allah mwiwe radhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man salla dhuha, mwenye kuswali swala ya dhuha ithnatai ashrata rakaa, rakaa 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, atajengewa na Allah mtu huyo nyumba katika pepo. Man salla dhuha ithnatai ashara rakaa, mwenye kuswali dhuha rakaa 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu huyo atajengewa na Allah nyumba katika pepo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi, wastaghrabahu, na akaifanya ni hadithi gharib. Tunaona akaifanya ni hadithi gharib.
ay dhaif. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaifu kama tulivyoona baadhi ya ulama walivyoizungumzia. Naam. Wa an Aisha radhiyallahu anha
وعن عائشة رضي الله عنها
qalat
قالت:
dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baiti
دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت
fasalla thamani rak'ati
وصلى ثمانية
fasalla thamaniya rak'ati
صلى ضحى ثمانية
rawahu Ibn Hibban fi sahihi.
رواه ابن حبان في صحيح.
Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Aisha, Allah muwe radhi, qalat, amesema dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baiti, aliingia mtume nyumbani kwangu sallallahu alaihi wasallam, fa salla thamaniya rakaat, na akaswali rakaa 8. Za nini hizo? Za dhuha. Rawahu Ibn Hibbani fi sahihi, amepokea Ibn Hibbani katika sahihi yake. Qala Ibn Hibbani fi sahihi akhbarana Imran ibn Musa ibn Mushaji' qala hadathana Uthman ibn Abi Shayba qala hadathana Al-Fadl ibn Dukaini qala hadathana Abdurrahman ibn Ya'la At-Ta'i qala hadathani Matlab ibn Abdullah ibn Hantab an Aisha qalat dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baiti fa salla ad-duha thamaniya rak'at. Imekuja hivyo vile vile katika riwaya hii kwamba mtume aliingia nyumbani kwangu na akaswali dhuha rakaa 8. Wa fi hadha sanad Imran ibn Musa ibn Mushaji fi adahu almajhulin. Huyu Imran ibn Musa yeye amechukuliwa ni miongoni mwa watu wasiojulikana, kwa hiyo ameitia illa hadithi kwa sababu ni rajulun majhul. Wa fihi Uthman ibn Abi Shayba qala al-Hafidh fi at-Taqrib thiqa hafidhun shahir. Yeye Hafidh ibn Hajari amemsema katika kitabu chake cha Taqrib kwamba ni thika, tena yeye ni hafidh. Ala kulli hal, wameizungumzia kwa mitazamo tofauti tofauti hadithi hii, lakini Ibn Hibbani hadithi hii amefanya ni sahihi, bali imekuja msisitizo katika hilo kama vile alivyopokea Imamu Muslim katika sahihi yake katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli adh-dhuha arba wa yazidu ma sha. Hadithi ya mwanzo kama tulivyoona ya Aisha kwamba mtume alikuwa akiswali dhuha raka 4 na akizidisha vile anavyotaka Allah. Ni kuonyesha kwamba hakuna taaruf kati ya raka 8 na zile raka 4 alizozizungumzia Aisha katika hadithi yake, lakini akaongeza na anazidisha mtume vile anavyotaka Allah, anavyompangia Allah. Maana yake mtu anaweza kuswali raka 8, mtu anaweza kuswali raka 4, mtu anaweza kuswali raka 2 za dhuha, ni kadiri vile mtu ambavyo atakuwa na wasa. Tumeelewana eh? Jambo hili ni lina saa, lina upanafu, hakuna takiidi ya raka 2 pekee au raka 4 pekee yake. Mtu anaweza akaswali 8, swali 4, akaswali 2. Nafikiri hapa tutakuwa tumemaliza katika mlango wa tatawu, swala za sunna. Swala ya kwanza sunna tuliochukua ni ipi? Kama mnakumbuka, tumesoma swala za sunna nyingi. Ni ipi? Tumeanza kablia na baadia. Tukasema ziko ngapi? 12.
Tuzihesabu. Raka mbili kabla alfajiri. Mbili mbili vipi? Maana yake nne hizo. Raka nne kabla ya dhuhuri zinakuwa ngapi? Zinakuwa sita. Raka mbili baada ya dhuhuri zinakuwa ngapi? Zinakuwa nane. Raka mbili baada ya magharibi zinakuwa ngapi? 10. Raka mbili baada ya isha zinakuwa ngapi? 12. Katika ile riwaya ya kwamba ziko 12. Katika riwaya kwamba ziko 10. Tunazihesabu vipi? Twatoa zipi kwenye 12? Twatoa mbili kabla dhuhuri, zinabakia mbili baada ya ngapi? Ya nne. Zinabakia 10. Maana zimekuja riwaya mbili. Kwa hiyo za kablia na baadia hatuna shida nazo, zimeeleweka vizuri. Ikaja suna gani tuliosoma? Maana mlango tukufuata ni swala ya jamaa na uimamu. Kwa hiyo tunataka tusummarize yale tuliyopita. Swala gani nyingine? Witri. Witri. Salatu laili. Na witri pia ni katika salatu laili. Hakuna witri ya mchana. Ala kulli hal, tukasemaje kwenye swala za usiku? Usiku ni rakaa mbili mbili. Lakini hadithi ya Aisha tulisema kwamba, ilisemaje hadithi ya Aisha kuhusu swala za usiku za Mtume? Kama makumbuka. Maana yake Aisha radhiallahu anha anasema hajapomuona Mtume akiswali zaidi ya raka 11 ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Hajamuona Mtume akizidisha raka 11. Maana yake Aisha radhiallahu ta'ala anha yeye alimuona Mtume akiswali raka 8 katika kiamu laili, alafu akiswali raka 3 za nini? Za witri. Na akasema Ramadhani alikuwa afanya hivyo hivyo na nje ya Ramadhani. Lakini tukasema kwamba zipo hadithi zilizokuja ambazo Mtume yeye mwenyewe amefanya jambo la swala za usiku ni pana, sio lazima lisimame kwenye rakaa 8. Akasema kwamba swalatul laili mathna mathna, swala za usiku ni raka mbili mbili. Kwa hiyo mtu anaweza akaswali kwa uwezo wake swala usiku. Na ndio pale ilipokuja khilafu za ulama katika swala ya tarawehe kwamba je, tarawehe ni rakaa 8 tu ndio riwaya iliyokuja, au kuna rakaa 20 au kuna rakaa 36 au kuna rakaa 40? Tumeelewana eh? Wanazuoni wakatofautiana, bali wako katika salafu salih waliswali rakaa 36, 40, 20, wallahu aalam. Lakini ikapendezeshwa kwamba yule ambaye ataswali rakaa nyingi basi kisomo kitakuwa ni kifupi kifupi, na wale ambao wataswali rakaa 8 kisomo kitakuwa kirefu. Bali wakapendezesha kwamba rakaa 8 ni bora zaidi, kwa sababu hadithi yake ndio ina nguvu na Mtume alidumu kwenye hilo zaidi. Lakini vile vile pia watu wanapata fursa ya kusikiza maneno ya Allah kwa wingi. Tumeelewana eh? Allahu a'lam. Tulipomaliza hiyo tukaja kwenye swala gani za usiku? Witri eh? Witri tumesemaje? Waweza ukaswali moja au 3, 5, 7 au 9. Waweza ukaswali. Tumeelewana eh? Ala kuli hal ni jambo ambalo lina khiari mtu kuswali.
Na witri tukasema muda wake maalumu ni usiku baada ya swala ya Isha mpaka chomoza alfajiri. Hakuna witri ya kuswaliwa mchana, labda katika baadhi ya akwali kwa yule ambaye ana kawaida ya kuswali witri, lakini kuna siku akapitiwa na usingizi au akasahau, aweza akaiswali mchana. Wallahu a'lam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwa Mtume alikuwa akiziswali. Swala ya mwisho ni dhuha, nafikiri eh? Rakaa ngapi mlivyoelewa nyinyi? Dhuha ni rakaa ngapi? Eh? Mbili tu. Mtu aweza kuswali mpaka rakaa 8. Tumeelewana eh? Kama unaweza kuswali rakaa 8, swali rakaa 8 witri. Utaswali mbili utatoa salamu, utaswali mbili utatoa salamu, utaswali mbili utatoa salamu, utaswali mbili utatoa salamu. Kwenda zako. Na watu wengi wanaghafilika, lakini ni swala ambayo inainua watu daraja sana. Swala ya dhuha inawainua watu daraja sana. Unapoona jua limeshaanza ukali ukali, kama una fursa basi swali hata raka mbili, usiache kapita. Swali hata raka mbili kama una haraka, kwa sababu kuna fadhila ambazo unazipata nyingi katika hii swala, na watu wengi wanaghafilika. Watu wengi wanaghafilika na hili jambo. Swala gani nyingine tumebakisha ya sunna? Kama kuna swala tuliiacha, tahiyatu masjid tulizungumzia. Tahiyatu masjid hii haina wakati maalum hii. Hizi nyingi tulizozitaja zina wakati maalum, lakini hii huenda kuiunganisha hapa mtunzi, kwa sababu ni swala ambayo haina idadi ya mara utakapoingia msikitini. Ukiingia ukiswali kama shekhe alivyoingia atakiwa swali, kama angetoka tena sasa hivi akirudi tena atakiwa swali, kama atatoka tena akiingia tena atakiwa swali. Lakini tumekuwa na mughafala tahiyatu masjid wakati wote unapoingia msikitini, huenda kwa kule tikirari yake ndio maana ya kujumuisha katika hizi, wallahu aalam. Lakini nayo pia ni katika swala ambayo inatakiwa ya sunna watu tuiswali. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Naam, maswali?
Mimi swali,
Naam mzee.
nilikuwa na safari watu watatu, safari tuko wawili na Mwarabu mmoja. Katika kurudi kwetu, adhana ya alasiri inaadhiniwa. Nikamwambia mwenzetu, twende tukaswali. Akasema vipi, mimi naswali tena ndani ya gari. Umetawadha nini? Akasema nimetawadha upepo. Ndio swali langu, upepo nao unaweza ukatawadha?
Mmesafiri watu watatu.
Tuko watatu, tuko wawili, Mwarabu mmoja. Sasa sisi tulipofika
Mmesafiri watu wawili na Mwarabu mmoja. Aha.
tulipokuwa hapa tuteremka ndani ya gari, lakini anaadhini.
Aha. Aha.
Tukamwambia twende tukaswali alasiri. Yule mwenzetu akasema swalini nyie.
Mwarabu huyo.
Vipi mtaswali ndani ya gari? Haya, umetawadha nini? Akasema nimetawadha upepo.
Wakati huo swala ishapita.
Hapana, umesikia swala la asiri.
Sasa kaswali vipi na swala haijafika kuwa?
Twende tukaswali bwana, sema mimi naswali nyie.
Au kaswali jamu takdim? Kaswali pamoja na dhuhuri nini?
Sema hivi, hiyo swala ya alasiri wewe umeswali ndani ya gari. Haya, umetawadha nini? Asema nimetawadha upepo.
Kabla kukujibu na mimi ndo maana nikakuuliza, nitakujibu lakini nataka ufafanuzi. Swala ndio yaadhiniwa sasa, kaswali swala ipi? La asiri ipi? Na la asiri ndio hii adhana yaadhiniwa sasa?
Hiyo alasiri aliyoiswali ni ipi? Kwa sababu wakati ndio huo waingia adhana ya adhiniwa ya alasiri, lakini aseme yeye kashaswali kwenye gari. Sasa labda awe ameswali jamu takdim, maana katika fiqhi waweza ukazikusanya swala, tumeelewana eh? Unapokuwa msafiri mfano, bali unapokuwa siku za mvua zile mwaweza mkakusanya kama kuna mvua kubwa. Mtu anapokuwa mgonjwa saa nyingine anaweza akakusanya. Tumchukulie yeye ni msafiri, kasafiri. Kama alikusanya pamoja na adhuhuri, sawa, hato swali. Tumeelewana? Lakini kama ameswali kipeke yake peke yake la asiri na wakati haujaingia, swala yake haifiswi, kwa sababu swala yatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake. Yeye kaiswali kabla ya wakati wake. Sio, umeelewa? Hilo la kwanza. La pili, ni kweli msafiri, lakini sikashafika, karudi nyumbani au yuko safarini pale huko alikofika? Ni safarini ndio nyumbani karudi, ndio nyumbani amerudi, basi atakiwa swali sasa kawaida. Hilo la kwanza. La pili, ni kweli mtu aweza ukaswali ndani ya gari kwa sharti waliozungumza wanazuoni, lazima unaposwali swala ya faradhi ujitahidi pale unapohirimia swala uelekee kibla. Swala ya faradhi ujitahidi pale unapohirimia swala kuifunga, ujitahidi kadiri ya uwezo wako kuelekea kibla, kama kutakuwa na uwezekano. Kama kutakuwa na uwezekano utahirimia swala pale, Allahu Akbar. Sasa utakapofunga swala pale, gari au ndege itakavyoenda vyovyote, wewe utaswali, haina matatizo, madamu ulihirimia swala yako wakati unaelekea kibla. Lakini swala ya sunna ukiwa kwenye gari utaswali kokote ilikoelekea gari. Tumeelewana? Utaelekea kokote. Suala la kutia udhu na upepo, wanazuoni wamezungumzia kutayamamu na kila chenye asili na udongo. Waweza ukatayamamu na chochote chenye asili ya nini? Ya udongo, pale ambapo utakuwa umeshindwa kupata mchanga wa kutayamamu. Mfano uko kwenye gari au uko kwenye hoteli, uwezi kupata mchanga ule ukatayamamu, hakuna maji mfano, au waumwa uwezi kutumia maji, basi utatayamamu na chenye asili na udongo. Maana yake waweza ukatayamamu na ukuta, waweza ukatayamamu na chochote unachokiona, kwa sababu hivi vyote unavyoviona vina asili ya nini? Ya udongo. Vyote hivi unavyoviona machoni mwako hivi vyote, mafeni haya, meza hizi, vyote vina asili ya udongo. Ikiwa imedharurika, hakuna uwezekano wa kupata mchanga, lakini kwa upepo, wallahu a'lam, wallahu a'lam.
Na lile vumbi vumbi la
Vumbi la kwenye
kwenye siti, siti ya gari, kwenye siti ya gari saa ingine kupata vumbi vumbi.
mzee asema ni upepo kabisa. Upepo maana yake atayamamu hivi. Wallahu a'lam. Naam.
Swala za kablia,
Naam.
sunna kablia,
Sunna kablia.
ikiwa mtu amechelewa jamaa au ameathirika, lakini muda wa swala bado upo, umeingia muda wa swala, ikiwa anaswali peke yake au anataka kuswali peke yake, anaweza akaswali kablia kwanza ndo akaswali faradhi, au kwa sababu itakuwa jamaa imepita kwamba yeye hana kablia tena.
Jamaa sio inakusanya kablia.
Ni swala ndio inayokusanya kablia au baadia. Sio, umeelewa? Swala ndio inayokusanya, kwa sababu mfano mwanamke kule nyumbani anaswali peke yake, mke wako kule mfano, kwa hiyo akose fadhila za kablia na baadia kwa sababu hana jamaa, eh? Kwa hiyo swala ndiyo inaunda kablia au baadia. Kwa hiyo yule ambaye ataswali peke yake ana uwezo kuswali kablia au kuswali baadia baada ya swala yake, haina tatizo, haina tatizo. Wallahu a'lam. Naam.
Kujua asili ya kunuti kwenye sala za witri.
Asli ya kunuti
Maana tunakuwa tunaleta kunuti kwenye sala za witri, kama kwenye hadithi tuliyosoma hatujaona kwamba
ni swala la khilafu ile katika ulama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo riwaya kwamba alikunuti katika witri, zipo riwaya. Shekhe hapa kuzijumuisha katika labda kwa sababu ya kufupisha huu mlango, kwa sababu angeingiza kila kitu, kila kitu, huenda mlango ungekuwa mpana zaidi, ikakosekana na mengine ambayo aliyaona ni muhimu zaidi yasingeingia kwenye kitabu. Lakini riwaya zipo kwamba Mtume alikunuti katika witri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo zipo hizo riwaya, sema huyu akuzungukanisha hapa kwenye kitabu hiki, lakini tukijafika kwenye vitabu vingine hizo inshallah tutakujaona.
Katika kunuti kuna hiyo
Naam.
kutuambia kutusomesha hiyo kwamba unaposwali swala ya kunuti unaweza ukaleta dua
Allahumma hdini fiman hadaita wa afini fiman afaita. Tulisoma huko nyuma. Tulisoma, nafikiri kuwepo, lakini tumesoma huko nyuma. Tulisoma kweli. Naam.
Pia kuna asili yoyote inasema kwamba kwa mfano kama wengine wanavyofanya, wakimaliza kuswali ile tarawih, wakija kwenye sunna ya witri unakuta wanabadilishana nafasi, huyu anaenda huku, anaenda kule. Je, kuna asili ya jambo hili? Ya kuswali pale pale kwa sababu
Hakuna madhara ukiswali pale pale. Ni ile dhana ya ulama kwamba unapomaliza swala basi kuingia kwenye swala nyingine vizuri uzungumze au ubadilishe sehemu. Ipo dhana hiyo ya ulama. Umeelewana? Unapomaliza swala fulani kwenda nyingine, basi yatakiwa uzungumze au uame sehemu nyingine. Lakini haina maana kwamba unaposwali pale pale ukarudia pale pale swala yako itakuwa ni, haina maana hiyo. Waweza ukaswali pale pale na waweza ukahama sehemu nyingine, kwa sababu ni swala mbili tofauti zile. Ni ile dhana ya kuonyesha kwamba umetoka kwenye swala nyingine umeenda kwenye swala nyingine, lakini haina madhara kama utaendelea kuswali pale pale baada ya tarawih na witri ikaja ukaswali pale pale, haina matatizo hiyo, haina matatizo. Lakini ni sunna unapomaliza swala kwenda swala nyingine, basi uzungumze kwanza. Na kuzungumza sio lazima kwamba uzungumze maneno ya nje ya kidunia. Waweza ukaleta adhkari pale, ukaleta mambo mengine ya ukasoma Qur'ani mfano, au ukaama ukaenda swali kwingine. Haina matatizo hiyo. Ipo hiyo athari hiyo ipo. Ipo. Nafikiri tutakuja iona mbele ya kwenye swala za jamaa na swala nyingine zinazokuja. Tutakuja ona. Naam.
Japokuwa tutaenda huko mbele, lakini kuna swali liliulizwa. Mfano mtu anaingia msikitini labda swala ya asri au dhuhuri, wakati anataka kufunga swala, imamu yuko katika tahiyatu ya mwisho, yeye anataka kufunga swala, imamu ametoa salamu, lakini labda anapita ilikuwa msikitini akaona swali pale, ila mbele kuna msikiti ambao wanaswali saa 7:30 mfano, na pale alipoingia kuswali labda jamaa imeisha saa 7:01, hajafunga swala au swali kama amefunga swala, lakini anataka kukaa chini, imamu atoa salamu, yeye
Ni makosa kuvunja swala ya faradhi. Swala ya faradhi haivunjwi kwa njia yoyote. Kama mtu kashahirimia swala, kashaingia kwenye jamaa kama hivyo, basi hatakiwi kuvunja swala. Tutakuja soma huko mbeleni. Hata kama akaingia nyoka humu, yatakiwa tumuue huku twaswali. Sio, umeelewa? Si nyoka mdudu wa hatari, hakuna ruksa ya kuivunja swala. Tumeruhusiwa kuua wadudu wenye madhara tukiwa kwenye swala. Na hii inatufundisha kwamba kama kitu chenye madhara na tumeambiwa tuendelee kuswali na tunaweza kupambana nacho na tukakiua, kama pana kiti karibu waweza kumpiga naye yule nyoka huko kwenye swala, piga. Kama una fimbo bakora pembeni uchukua pige, alafu endelea na swala. Kuonyesha kwamba swala ya faradhi haivunjwi. Haivunjwi. Tukiwa kwenye vita, Allah tuhifadhi, twapigana huku tuko kwenye swala. Tumeelewana eh? Kundi la nyuki. Waogopa kufa, kwa hiyo utakufa tu hata iwe vipi. Wewe swali. Wallahu a'lam. Naam.
Mfano umechelewa kuamka, tuchukulie ni wakati wa asubuhi, dakika za mwisho mwisho pamoja.
Tungoje adhana kwanza.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam. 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 Tujaze huku na huku. Tujaze huku na huku. Hiyo swafu ya nusu mkate hiyo haitopendeza. Maana itakuwa imeanza hapa kwa imamu imeenda huku yote. Kama watu huku hawakuja basi wataswali nusu mkate mpaka mwisho. Itakuwa sio swafu hiyo. Ala kulli hal, yani kuna kubalansi swafu. Ukija ukiona kumezidi huku kulia, ongeza huku kushoto. Allah atakulipa kwa ile hirsi yako na wewe. Tumeelewana eh? Lakini sio kwamba huku umeshajaa na wewe uenda huko huko waongeza huko, njoo huku utapata tu inshallah. Siku nyingine utakuja pata na wewe huku utapata, na mwenzio atakaa huku. Na
Kwa mfano nakusudia kwamba tuchukulie kwa mwezi wa funga au nakusudia kufunga sunna. Nimeamka theluthi ya mwisho ya usiku, lakini kwa kuchelewa, ni kwamba ibakia muda mchache kuingia alfajiri.
mbona muulizi maswali ya ndani ya darsa?
Yaani ndio nataka kuuliza hapa,
Matoka sasa. Haya twende. Aha.
muda uliobakia ni kwamba ni mchache, aidha naruhusika, yani kwamba swali Witri au nifanye nile suile daku kwanza, kipi nianze kufanya? Lakini nikitazama muda uliobakia ni mchache,
Ukiangalia muda
muda ni mchache na uliobakia kuingia alfajiri.
umecheleshwa na nini?
Kufanya nasikiliza usingizi vile labda, lakini nilikuwa na nia ya kuswali na pia na nia ya kula daku.
Wewe
Sasa je, nimeamka sasa, zimebakia dakika 5 10, kwamba nikitazama hapa nikitazama mpaka.
swali raka moja ya witri takhfifan, alafu ule daku. Sababu ya kuwekwa witri hivi kwamba kuna wale ambao muda uko finyu, ataswali raka moja. Tuelewana? Swali raka moja kwa haraka basi, alafu unaingia kwenye kula daku, utakuwa umepata zote. Kama itakuwa wakati ni finyu zaidi, utaangalia kwa siku ile ni kipi ambacho kina manufaa kwako wewe zaidi. Kama usipokula daku somo asubuhi itakuwa ni nzito, kula daku. Tumeelewana? Kama wakati umekuwa finyu, kama bado unanzisa, swali witiri. Zote ni katika kheri hizo, zote ni katika witri. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka, ukahitaji baraka ya mchana kutwa wa somo yako kwa kula daku. Lakini kama kuna wasa mdogo, basi utafanya zote, huku utaswali raka moja na wakati uliobaki mdogo utakula daku, japokuwa kidogo, upate baraka za daku nazo. Umepata huku na huku. Na